Ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Mtume Muhammad, ndio Qur'an, ndio tunayo. Kwa hiyo leo tunatakiwa tuifanyie kazi sana Qur'ani kwa kuifundisha kila mmoja wetu ajue nini wajibu wake kupitia Qur'ani. Halafu tunakwenda huko duniani, kwa sababu tumo duniani, lazima tufanye dunia, lakini dunia kwa maneno ya Imam Shafi, taallam falaisa almar'u yuladu alim walaysa aqul ilmi kaman huwa jahil. Ujifundishe, na ndio maana tunatakiwa sisi tujifundishe. Aya hizo katika Qur'ani ni nyingi pia. Kwa nini tujifundishe? Kuna kujua huququllah, haki za Mwenyezi Mungu ni zipi, na huququl adam ni zipi, haki za mwanadamu. Liyabudun ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imun inna Allah ataruzuku nini wakati si amesema, amechukua ahadi, mimi ndio nawaruzuku, mimi ndio ninawapa riziki. Kuna sababu zipo, lakini anayetoa riziki ni Mwenyezi Mungu Subhanahu. Lakini kusoma tumelazimishwa sana, kuanzia hapo mpaka akhera, utukufu wako umesimama ndani ya nini? Ya Qur'ani, kwa kufuata utaratibu wa Qur'ani. Hapo tukifuata tutakuwa sahihi, tutakuwa sahihi kabisa. Na ndiyo maana wenzetu waliweza kufaulu, kwa sababu ukifuata Qur'ani hata riziki za dunia utapata zote hapa. Kitabu ambacho ndani ya kitabu hicho mna utukufu wenu. Afala taqilun, hamfahamu? Hamfahamu? Hivi ndivyo tunavyoelekezwa na Mola kwamba sisi ili tuwe watukufu tuifuate nini? Tuifuate nini? Utukufu ambao huo ndio utakaokufanya upate radhi, fanye yale unatakiwa. Mwenyezi Mungu anasema tena katika Suratul Anbiya aya ya 10, Suratul Anbiya aya ya 10, laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Kitendo pale inapotakiwa ufanye ufanye, mahali unapotakiwa uache wache. Hiyo ndio kuisoma Qur'an, huko ndio kuihafidhi Qur'an. Unaweza ukaihafidhi ukaitia hapa, lakini yote haina maana kwa sababu hufanyi. Lakini huku wasoma, huku wafanyaje? Itakuwa kama nyimbo, uko juu ya tabia tukufu. Turejee Mama Aisha alipoulizwa kwamba nini, akasema kana khuluquhu alquran, maana yake ni kuwa tabia zake ni kufuata Qur'ani vile ilivyosema. Sasa kama Qur'ani inasema hivi, wewe wafanya vingine. Qur'ani inakuelekeza hivi, wewe wafanya vingine. Qur'ani inakwenda hivi, wewe wafanya vingine. Itakuwa tumefuata Qur'ani kweli au tutasoma nyimbo tu? Kwa hiyo Qur'ani imekuja kwa ajili ya kuwaelekeza watu njia ambayo imenyoka, njia ya sawasawa ya kivitendo. Pale tunaposoma katika surati Nur, wa innaka la'ala khuluqin adhim, ni swali gani? Wasawfa tusalun, mtakuja ulizwa kama mmeshikamana na Qur'an kwa haki zake. Fikiria ya Qur'an, hapo ndio utapata utukufu. Innahu la dhikru lak, hakika Qur'an ndio utukufu wako, wali qaumi, na ndio utukufu wa umati wako. Sisi ili tuwe watukufu tufanye nini? Tufanye nini? Tushikamane na Qur'an kivi, sio kusoma peke yake. Shikamana na Qur'ani. Unaposhikamana na Qur'ani, wewe uko juu ya nini? Innaka ala siratin mustaqim.
Hakika wewe uko juu ya njia iliyonyooka. Akarudia tena kusisitiza msisitizo, akasema innahu la dhikru laka wa liqaumik wa sawfa tusalun. Qur'ani ndio utukufu wako wewe na jamaa zako. Innahu la dhikru. Mimi naliunga mkono, lakini kwanza hawa mpaka kutolewa namna hii ni muhimu sana sheria kukaa. Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake fastaqim kama anatakiwa tuwafundishe hukumu, tuwafundishe nini? Hukumu, kwa sababu zile ndio muhimu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ndio jambo ambalo tunatakiwa tulifanye. Twafanyaje? Tunafanyaje? Ni kweli kuhafidhi kupo, wengine watahafidhi, watu wamejaliwa vile hivi, lakini kwanza tusomeni, alafu tujue yale ya wajibu ni yapi, alafu tuingie kwenye kuhafidhi yale ya wajibu ni yapi. Talaka tunazijua, kila kitu tunajua. Ukenda hapa watu wetu wanapata tabu sana. Mustafa Rajab Shaban. Kwa kweli mimi nampa pongezi za pekee pamoja na viongozi wake wote ambao wako chini yake na wakifanya kazi kwa pamoja kuhakikisha kwamba mkoa wetu unakaa vizuri. Kwa kweli pongeze sana, niwapongeze wenyeviti wake wote, makatibu wake wote, waliobaki wapo na wasiojua hapo, pamoja na kwa kanuni zile ambazo zimepangwa na mashehe, lakini wao ni Waarabu. Sisi mtu mfundishe jalasa saa ngapi mpaka ajue maana ya jalasa? Jalasa maana yake nini? Unazaliwa hujui maana ya jalasa. Huku sisi ni Wabantu, hatujui Kiarabu. Umzae mtoto alafu ndio mpeleke chuoni ajue maana ya uswali, saa ngapi maana ya uswali, lakini kule anajua kwa sababu ndio lugha yao. Kinachofuata hata ukiambia hafidhini sawa, na kwa sababu unawanyosha sehemu ndogo. Sisi huku ni Wabantu, hatujui chochote. Sasa na dini imekuja kufanywa kazi, sio imekuja kwa ajili watu wafanye nini, ifanyiwe kazi. Hii Qur'an imekuja ifanywe nini? Ifanyiwe kazi. Mwenyezi Mungu tunakumbusha katika, anamkumbusha mtume wake, sio anamkumbusha, anamueleza katika surati Zukhruf aya ya 43 mpaka 44, anamwambia fastamsik billadhi uhiya ilaika innaka ala siratin, shikamana na Qur'ani, shikamana na Qur'ani kimatendo, vile ilivyokuwa imeeleza, twende hivyo. Innaka ala siratin, hakika wewe uko juu ya njia iliyonyooka. Utaijuaje njia iliyo imenyooka? Kwa kuhafidhi tu peke yake, kama hutaweza kufuatilia aya baada ya aya. Tuzifuatilieni aya kwanza, hapo ukishasomeshwa ukishahafidhi ni sahihi kabisa. Lakini sisi ni Wabantu ambao hatuwezi kujua kitu mpaka tuambiwe kwa Kiswahili. Hii yaitwa jalasa, hii jalasa maana yake kaka, hii sijui hapa anakwenda, mpaka ujue hiyo anakwenda, mpaka kakaa, mpaka ujue udhu, si leo.